Nyuma wakati tunakwenda Zanzibar au wapi wapi, mara nyingi ilikuwa timu pia zilikuwa haziendi Morocco kwenye pre-season. Safari hii timu yetu imekwenda Morocco kwenye pre-season, imekwenda Arusha kwenye pre-season. Sidhani kama sasa hivi kocha atataka tena, leo ni Jumatano, timu isafiri kwenda nje ya nchi au nje ya mkoa wa Dar es Salaam, alafu Jumamosi unarudi tena kwa ajili ya kucheza mechi na Yanga, itakuwa ni usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwa muda tulionao, mazoezi yote yatafanyikia hapa Dar es Salaam, maandalizi yatafanyikia Dar es Salaam, kwa sababu maandalizi kwa maana ya ule muda wa kuandaa timu kwa kweli tumeutendea haki, kwa maana ya klabu ya soka ya Simba tumepata takriban wiki 6 za kuitengeneza timu, na kwa kweli hapa tulipofika, na kilichobakia ni kazi ya mwalimu tu kuangalia wapi na wapi kufanya kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu ya Tanzania pamoja na mashindano ya kimataifa ambayo Simba inashiriki. Kwa hiyo nadhani tutakuwa hapa hapa, tutamalizia mazoezi hapa hapa kwa ajili ya kujiandaa na huo msimu unaofuata.
Mnaingia weekend hii mkiwa na kumbukumbu ya kushinda katika dabi iliyopita ambayo ilichezwa kule Lake Tanganyika. Mtapiga kwenye mshono weekend hii?
Mimi nadhani sisi tumejiandaa na hii mechi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa furaha washabiki wetu. Timu iko vizuri, timu inaandaliwa vizuri, walimu wako, wachezaji wako katika hali nzuri. Tusubiri tuone Jumamosi kitakachotokea.
Ni Ezekiel Kamwaga huyo, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi. Sasa hili la takwimu pia tulimsikia Bumbuli hapa, lakini pia wasikilizaji, watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Wasafi TV, wakongwe wapo hapa Edi Milunya Mila, lakini pia na mkongwe Kenneth Mkapa wapo hapa, wanahamu wasikie mengi kutoka kwao, lakini sisi tunamalizana na Msimbazi kule kuhusiana na swala hili la takwimu, wao wamelipokeaje?
Kabisa.
Tunamleta kwako tena Ezekiel Kamwaga.
Kwanza la kwanza ambayo ndio tulisema ni kwamba ukiangalia hizo takwimu, kwa mtu ambaye alikuwa anakwenda kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam msimu uliopita, ataona kwamba katika mechi zote mbili za Simba na Yanga, yaani mechi zote mbili za kwa maana ya Simba wakiwa ugenini na Simba ikiwa nyumbani, washabiki walikuwa wanajaza uwanja walikuwa washabiki wa Simba. Washabiki wa Yanga ni kama walikuwa na uoga kutoshinda hizo mechi. Na hii ni mtu yote aliangalia zile mechi waliokuwa uwanjani anaziona. Kwa hiyo kama wakati ule uwanja wa Taifa unajaa kwa watu 60,000 Yusuf Mkule, maana yake ni kwamba washabiki wa Simba walikuwa angalau 35,000 mpaka 40,000.
Naam.
Wa Yanga walikuwa kama wanahofia kuja uwanjani. Sasa ukichukua elfu wale washabiki wote wanachukuliwa kwamba walikuja kwenye mechi walikuwa ni wa Yanga. Lakini ukiangalia kiundani, ukichunguza, utakuta kwamba ukichukua 35 mara mbili ya Simba ni wote 70,000 ndio walikuja kwenye mechi ya Simba na Yanga. Yaani utaona watu wanasema washabiki wa Yanga ni wengi, 141,000, lakini ukiangalia kwa mfano mechi mbili tu za Simba na Yanga kwenye uwanja wa nyumbani, huu uwanja wa Yanga, tuchukue mechi ya Yanga ya nyumbani, zaidi ya nusu ya washabiki walikuwa washabiki wa Simba.
Naam.
Kwa hiyo ni data zimetolewa na bodi ya ligi zinasema ilichosema, lakini hazitoi uhalisia. Na pili, nimezungumzia kuhusu
Kwa hiyo Kamwaga, unapingana na takwimu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi zikionyesha Young Africans akiongoza.
sipingi takwimu, takwimu huwa zinapingwa na takwimu. Ninachofanya na tafsiri hizo takwimu ambazo zimetolewa. Unajua kuna watu wanataka kusema ukisikia washabiki 141 watu wanasema tuna watu kwamba hao 141 wote ni wa Yanga. Hiki ndio kitu nataka kusema kwamba kwa mazingira ya Tanzania hiyo sio kweli. Ingekuwa tuko Ulaya ambako labda Yanga na uwanja wake, Simba na uwanja wake, ingekuwa inakwenda kwenye kweli. Lakini katika mazingira ya Tanzania ambako mechi zote zinachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na washabiki wote wanaona kwamba washabiki wa Simba walikuwa hata kwenye mechi ya Simba na Yanga walikuwa ni wengi kuliko washabiki wa Yanga.
Naam.
Ndio unaona kwamba hizi takwimu zina kitu ambacho mtu anahitaji kukitolea maelezo. Lakini lingine, Yusuf dogo, ambao ningetamani kulieleza kwako, kitabia washabiki wa Simba huwa wanapenda mpira.
Naam.
Kwa hiyo hata katika mechi ambazo sio za Simba huwa wanakwenda mpirani kutazama mpira.
Kamwaga, kwani mashabiki wa Young Africans hawapendi mpira?
Wengi wa washabiki wa Yanga huwa wanapenda mpira na kuitazama Yanga. Wengi, nazungumza, nimetumia takwimu ya wengi makusudi, sio wote, lakini wengi wa washabiki wa Yanga huwa wanakwenda kuitazama timu yao ikicheza, lakini timu nyingine huwa hawaendi. Kwa hiyo nakuta kwenye mechi nyingi za Yanga kuna watu ambao wa Simba wanakwenda kutazama tu kwa sababu wanapenda mpira, wanapenda kuona vitu. Wakati mwingine pia ukumbuke, kama timu yenu inafanya vizuri, mpo kwenye mudi, mnaweza kuwa mnakwenda uwanjani kuzomea tu wapinzani wenu, mnakwenda tu kuangalia mpira, kuenjoy mpira ambao kwa sababu mnapenda mpira, sio watu wa kupenda labda timu yenu peke yake. Kwa hiyo hilo pia ni factor ambayo nilikuwa naisema huko mbele huko kwamba ni jambo la kuangalia. Lakini kitu kikubwa kuliko vyote, Yusuf, Ni lazima tukae kwenye mjadala.
Naam.
Timu kama Yanga ukipiga hesabu na Simba, ukipiga hesabu ya hizi namba inaonyesha kwamba idadi ya washabiki wanaokwenda kutazama mpira ni idadi ndogo, na hili ni jambo ambalo lazima tukae tulitazama vizuri, ni kwa vipi tutaongeza idadi ya washabiki kwenye viwanja. Hiki tutashindana, tutasema hawa wamewafunika, lakini hii idadi ya watu 141,000 kwenye timu kama Simba au Yanga ni idadi ndogo sana kusema kweli. Ni wastani wa watu 5,000 4,000 kwenye mechi moja, ambao kwa uwanja kama Benjamin Mkapa ambao unaingiza watu 60,000.
Naam.
Hili ni jambo ambalo kwa kweli wadau tunabidi tukae chini tuangalie nini tufanye tuzidi kuongeza watu kwenye viwanja.
Ni kweli kweli kweli, ni Ezekiel Kamwaga huyo akizungumza na mwenzetu Yusuf Mkule, winga nyota na tishio kweli kweli.